Mnadharau watu nyinyi. Eti oh, Kawira usikuwe na expectations. Tunakuja. Tunakuja. Tunavaa nini? Bitch, you're very stupid. Fuck you, bitch. Nilivaa wig ya 50,000 yesterday. Angalia mama. This is wig. Unaona vile iko? Nilisapotiwa kina Papi, kina Jason, kina Kanyari. Hata sikuwa na expect Kanyari atanitumia pesa. And they supported me. Mlienda mkahave meeting guys, acha niwaambie. Watu wana kuanga na meeting wanapanga downfall ya mtu. But acha niwaambie guys, Mungu si alumni. Mungu si mikundu zao, Mungu si mkorogo zao. Wacha niwaambie guys, saa 2 ilifika, nikaanzia kulia, nikaambia Mungu, nikawa napaka makeup. God, don't fail me. Don't make my enemies to get a chance to laugh at me. Nikaambia Mungu, usitake maadui zangu wapate chance ya kunichekelea. And guess what happened guys? Kidogo kidogo tu, kidogo kidogo tu guys, watu wakajaa hivi. Na hakuna mtu hata mmoja wenye walikuwa baadhi mnaweza sema. Hakuna hata mtu mmoja kwa baadhi ya kutoa gift. Na mwenye alitoa gift kidogo labda 3,000. Si mzime, naongea na nyinyi matakataka. Nitawatoa nje by the way, sitaki ujinga. Let me tell you guys, hakuna mtu hata mmoja alitoa less than 3,000 kwa birthday. Like they supported me. Mungu sio huyo demu wa mkorogo. The reason why hata upatangi bwana, unapata bwana akikuacha ni juu ya wivu. Ya wivu. Ukiona Papi wanani gift na kina Jason, roho yako inajawa na black, unakuwa yani kama mchawi. Ukiona lion unasikia kuniroga, unafikiria siwezi pata mtu wa kunigift. You think you are so beautiful bitch. Unafikiria wewe ni mrembo sana eti wewe ndio pekee unafaa kupata wanaume wa kukugift. Nani alikwambia? Mungu ni wa kila mtu. Mungu ni wa kila mtu man. Let me tell you bitch. Mungu ni wa kila mtu. Mungu ni wa kila mtu. Tunafikirianga oh, sisi kama sisi nyinyi pekee ndo mnafaa kuwa na maisha mazuri. Kwani sisi tunafaa kuishi maisha ya nguruwe? Kwani sisi si binadamu? Sisi si watoto wa watu? Sisi si watoto wa watu, si ndio? Sisi ni nguruwe, si ndio? Mungu alalangi. Guys, saa 2:30 watu walikuwa wameanzia kunifungulia live wakisema woi, Kawira birthday haikujui. God, who is God? God is not from your village, bitch. Na siuzi mkundu ukiuza. Siuzangi mikundu mkiuza ndio mwishi luxurious life, bitch. I'm a working lady na I know hii kazi nimefungua inaitwa Novara, kampuni yangu nimefungua. I'm a CEO, nitaenda mbali. Umesikia? Sitauza mkundu ndio niweze kununua magari kama wewe. Niishi maisha ya watu. Mimi naishinge humble, naishi Kayole. Naishi Kayole, maisha very simple. Sitamani maisha za watu kama wewe. You want to be like others. Huh? Bitch. Thank you so much, Pastor Kanyari, kina Jason, kina Papi Dave, everyone who came to my birthday, TikTokers, kina Hannah Benta, Chicha, Emma Shir, naitwa nani, Jennifer, kina Papecho, kina Tiffany, kina Sheila, kina Freezy, everyone. Wenye nimesahau kina Sidi. Guys, thank you so much. Kina Mkamba, thank you guys. I love you so much and I'm always there for people. Kina Collins, I'm always there for people. Na kama unajua nishaikuja event yako and you failed me, manze, it's okay. So guys, my brand name is Novara. I launched it yesterday. I'm the CEO in town. So guys, nawaomba hivi kina MC Chris. Guys, thank you so much. Wenye wanafikirianga sisi watoto tumezaliwa huko humble homes, hatuwezi enda mbali. Let me tell you. God, guys, jana ndio nilijua God is not from people's mikorogo, mikundu za mikorogo. Mungu akuangi kwa mikundu za watu. Guys, it doesn't matter you come from where. Mungu anaweza change things in 1 minute. Guys, like.
At 10 watu hawako wamefika. By 10:30 watu wamejaa. Like sijui walitoka wapi. Na hakuna mtu hata mmoja alikuja bila gift. Hakuna mtu hata mmoja alikuja bila gift, guys. They supported me. Kuna hata watu walikuwa wanaleta hizi bags and wakinipea hizo wanaleta pia pesa. Like hawakukuja mikono mitupu, guys. They supported me. They supported me. Guys, Papi Dave, Jason, you own me. Like my heart. Oh my God. I love you so much. May your God bless you. Ubariki pia comment section. Uishi kutubariki sisi watoto wa maskini, unaona? Like support me. Support my brand. Hata kama nime launch usione kama nimefika. Just support me. Pretty Woman, Pretty Woman alinitumia 10,000 by the way. Pretty Woman, I own you my heart down.
I own you my heart down.
Pretty Woman sent me, alituma mtu akanitumia 10,000. Mahali huko Pretty Woman. That's why picha yako inaishingi kwa nyumba yangu. Kina Azizi walikuja pia. Picha ya Pretty Woman inaishingi. Huyo mwanamke alichange maisha yangu. Alinipeanga 300,000 ile time sikuwa na kitu. Nilikuja Nairobi sina hata nyumba ya kulala. Siwezi msahau. Hata anipee 200 siwezi msahau. Steve Nice wa Hana pia alinipea pesa jana. Like guys, everyone, thank you. So guys, kama unataka nguo za couples, kama wewe ni mpenzi unataka like unanipea tu yenye unataka, unaniambia uko na hii style, anything nitakushonea guys, aki support me. Na nguo guys, hata mkiona tunauza express ni hizo material. Mkienda mambo brand kama Home 254, the same material tunashona na pesa kidogo, au wanawalipisha 20 15,000 ama 10,000. So guys, if you can afford to support us, just text me WhatsApp, go ya biashara doi. Support me guys, 2 pieces, 3 pieces, unaniambia na kushonea anything. If you are a couple, you want to support me, guys, aki please support my business. Mimi sitaki kuuza mkundu guys, please support my business guys. Heri mwanamke mwenye anajituma, please. Team Kadamas, team Kadama wenzangu mko Gulf, please support, text me inbox, you support my business. Niwashonee watoto wenu nguo zinakaa vizuri, niwapelekee guys, please. Za watoto ni kuanzia that 800, za watoto ni kuanzia that 800 guys. Like kama wewe unaweza shona mingi, unaona kama zenye tulikuwa nazo jana, ukiafford kushonanga nguo mingi tutanini. Naona vile zilikuwa supu, unaona guys, naona hizo zote hao watu wameshona. Like guys, ni vile hata zingine hazijamalizwa, tungekuwa kama watu 20. Hebu mniambie, hebu weka wimbo wa congratulations. Hebu kujeni hapa tupop. Hebu kujeni hapa tupop hii kwanza. Tu nini? Hebu weka wimbo. Inaitwa ni gani ya kupop? Ni hii. Hii ya kupop. Mwitia guys. Mwitia alipusha go lakini amenisupport. Atanisupport sana. Hii ni ile ya kupop, ndio hii. Ndio hii guys, hii ni ya kupop, ni ya kufanya hivi.
Na si ya kunyonga hivi.
Ndio hii. Okay, si mnipe kisu, hebu fungua.
Ni mzinga una
Eh! One more. Hebu nipe hiyo remote. Today. Congratulations. Wewe unafanya nini?
Sasa unafanya hivi ndio funguo ipop juu na shake kwanza.
Eh! Eh! Hawaoni Novara vizuri. Congratulations. Woo! Congratulations. Hey! Guys, you follow for me Novara hapo. See you. Guys, follow for me Novara.
Hivi one, shika funguo. Hivi one. Shake kwanza, shake.
Eh?
Fungua.
Nifungue?
Fungua.
Aje.
Na usiachilie chupa
Ingie nini?
ama ipasukie kwa nyumba.
Sara, toka hapa mumwagiwe. Congratulations! Nipeni glass.
Leta glasi ya kukunywa sasa. Glasi sana waone tukunywe.
Congratulations!
Hebu wake waone.
Congratulations!
Hey, hebu nilete glasi yangu mimi nikalewa.
Congratulations!
Hata tupanguze alafu.
Congratulations! Thank you so much, guys. Thank you so much, Papi. Thank you so much, everyone.
Ekera.
Guys, thank you so much, kina Cheryl who supported me.
Weka. Keke. Songa.
Na mnunue sasa nguo nipelekee watoto wenu. Mnunue kila mtu, guys. Hi, Cheryl. Hi, Cheryl. Thank you, guys. I'm the newest CEO in town. Guys, nitanunua 3 za watoto. Aki guys, support me. Text me WhatsApp kwa hii number, guys. Text WhatsApp kama unataka kununua. Cheryl sasa.
Hi, hi, ni how much?
Okay, wewe uko US na si ununue bei poa aki. Unataka zako za kutuma ama unataka za mtoto ama zako?
Niuzie kama mtu ako Kenya. Zangu.
Wacha nikuuzie, unataka pea ngapi? Juu najua wewe ni anti Mado.
Hata nitakuinbox, nitakuinbox.
Sawa. So unaekelea nini kwa hii brand? Unaweza ekelea, unaweza sukuma na kakitu.
Nitasukuma na kukupromote.
Unaweza Sawa, that will be amazing. And again guys, thank you so much Cheryl, ile support ulinipea pia ilini push somewhere. Thank you mama.
Thank you.
Guys, you see these people, kina Papi, kina Jason, kina Kanyare, kina Cheryl, yani kina Naomi. By the way, ako wapi na yule demo anaitwa Naomi? Naomi supported me so much as well.
Na Prince Woman.
Pretty Human pia alini support. Like guys, thank you so much guys. Thank you.
Thank you so much.
Dr. Max, I know maybe you're watching me. Thank you so much, Kababa, for supporting me as well. Thank you. Guys, thank you so much everyone who supported me, who came as well. Peps, thank you kama maana kuona hapa. Thank you, najua ulikuja event yangu. Mungu akubariki. So toeni hii hapa tumalize kufungua gift.
Haya, congratulations.
Congratulations imeisha sasa.
Congratulations.
Kwanza ni time ya kufungua gift.
Congratulations.
Peleka huko side ya
Congratulations. Shika hivi. Shika hiyo sasa.
Zirarwe. Kina Eric, by the Eric Stewart alikuja kwa event guys. Eric, I owe him something. Eric Stewart alikuja kwa event. Alikuja kwa event na kanipea gift na kani support. All the way from US, ako Kenya, lakini alisema wacha akuje kwa event yangu pia ni support. Thank you bro, I got you. Eric, I got you. Thank you. Guys, wewe si nini utani stuff. Hii side ikiangalia side. So guys, gift tufungue. Tumebakisha wapi? And you continue mfollow watoto kwa gift, guys. So fanyeni hivi, you follow my people, you follow Papi, Jason, Novara, Cheryl, Perpetual. You follow them for me, you pray for them for me guys. Like thank you guys by the way.
Hata nikupimie.
Eh? Siweke. Guys, like by the way, thank you.
Congrats. Ai, wewe ni kalewa.
Like I don't know where mtu akunywangi yote ni hivyo, funika hapo sasa.
Shika uweke kando.
Like guys, thank you.
Hii haiwezi nikiwa
Novara ni how much? Just text me inbox kama unataka Novara, text me WhatsApp, namba ya WhatsApp ndo hii.
weka kwa fridge. Huwezi nini? Weka kwa fridge.
So guys, hizi ni some of the gifts I got yesterday.
Huyu yako ikae kwa freezer sio baridi.
But zile mingi I think ni bags. Sasa watu kama hawa walikuwa wananipea gift.
Hata sioge nikuitie.
Kuna mwenye alinipea flowers. Hii flowers ilikuja na sijui nini ilikuja nayo. Acha tuone. Kuna two piece iko hapa. Wow, inakaa vizuri. Kuna two piece iko hapa, inakaa hivi.
Nataka yangu na ya my son Kawira. Text me inbox, Jack, Madam Jack. Alafu guys, uzuri wa kununua hizi nguo ni quality poa, haita parara. Guys, like hakuna haja ununue zile nguo za 2K after one month inaparara, unaona? Just text me inbox for two pieces, three pieces. Kindly text me WhatsApp. Sema bei. Oh, okay, naweza wapea two pieces na offer ya 5300, 5400 for now. Juu hata nyinyi mkiangalia most of the brands zenye ziko TikTok zinauza kuanzia 6K. Bei zingine kama Om 254 wanauza na 12,000 na material ni the same. So guys, for now nitawapea from saa hii ndo naanzia, nitawapea na bei ya 5400 two pieces. Nataka ya my mom and my daughter. Eee, that's my girl. Oh my God, Slay, Slay najua utanunua. Tuma pesa, ebu request. Sly Panda. Sly huyu najua ni mtu wa US, najua atanisupport hata sahi sahi. Sly. Sly, hebu tuma request. Guys, alafu ni quality the best. Like ni hauta regret. Like just buy, text me WhatsApp. Nime request. Sikuoni. Is not available. Hebu cancel alafu request tena. Hebu cancel alafu request tena. Moderator, hebu jaribu kuniinvitea nani? Hebu toka alafu rudi na pajama zi. Ukitaka nikushonee nguo kama za gym, hizo three pieces. Like guys, now I'm just nataka ya mtu wa 4 years. Yeah, text me WhatsApp, text me WhatsApp, text me WhatsApp. Unaona kama ya hii mtoto vile anakaa vizuri, huyu mtoto nilikuwa nimeshonea, acha nikuonyeshe yeye. Alikuwa kwa event jana. Imagine huyu mtoto mama yake wamenisupport wakanunua manguo, baba, mama, kijana. Oh my God. Like the love is so much, guys. Unaona mtoi kama huyu guys. Kama huyu mtoi alikuwa kwa event jana. Unaona guys, unaona huyo mtoto. Unaona ako katoto? Unaona vile kameng'ara? Unaona vile kameng'ara two piece. Kanakaa vizuri. Kanakaa vizuri sana. Nimekuona Sly, nimekuona. Like ni kazuri na vile kanakaa vizuri na hiyo nguo. Like two pieces, three pieces zote ziko. Kidogo guys, one minute. Aha. Kuna mtu anajaribu kuaccept, mbona ya inakataa. Sly, unanisikia? Sly? Hebu unmute mama, unanisikia? Sly, hebu unmute, unanisikia? Mambo?
Poa sana Kawira, upaje?
Niko poa mama, unataka kunisupport?
Niko job, that's why si kuongea.
Nani? Nani? Nani Kirito? Ya kumana waone ya kwa ya
Umesema moja ni how much, Kawira?
Steve ama akamwambia vile Steve alimwambia te you're throwing money here and there and you know our financial situation when the way Steve has said that bwana alimfungukia.
Moderator, mlete nani Samir.
The same thing Chebo alifanya, akafungulia nani? Akafungukia BK, akampigia simu akamwambia, oh, unajua Steve alikutana na bwanangu ABCD kafanyika.
Si Chebo ameniambia, sio Chebo.
This is a common sense. I mean, ni mtu wetu atakuja kuuliza swali kama hiyo because they met. I was there that night. Nilikuwa kwa hiyo club, tulikuwa when Rafiki was being opened. I was there. So Chebo was responding.
Lakini Big Daddy, Big Big
Chebo went to cry for the to blame the husband based on Kenya Steve alikuwa anamwambia.
Sikia.
Is that making sense, Muli? Did I answer?
Sasa nani ako na makosa hapa?
You did.
Hapo comment section.
You did. No, Boscan ako na makosa. Boscan angefanya hivi.
Let me
Yeah, ako na makosa.
Boscan ako na namba ya Steve. Boscan ange reach out kwa Steve akuja
Yes.
Mimi na namba ya Steve.
amreceive Steve.
Mimi hata sitaki Boscan.
Namba ya Steve ya nini we Big Daddy? Mbona mnaongea ujinga? Eti Boscan kuna namba ya Steve. Mimi nimtafute Steve na namba yake sina. Namba ya mashoga kwenye simu yangu ya nini? Hawa vipi hawa? Big Daddy naye ni kama anyway.
Chebo hata kama angenipigia niambie, hey, by the way, hii story ulikuwa na Ni unafiki.
Ili umrekodi.
Mimi sikuwa naenda kumtrash.
I mean,
Why is he telling lies?
Unafiki ni wewe kwenda kunizungumzia vibaya, na ukijua Chebo usaidie watu wengi, si mimi peke yangu, na kwenda kuniingiza kwenye ujinga ambao haupo, na kwenda kujaji kuhusu pesa za wenyewe na kumrekodi bwana wenyewe kumleta TikTok. Ulikuwa na maana gani? Na kama kweli ni marafiki zako, kama kweli ni marafiki zako, kwa nini uende kumuuliza vitu vilete TikTok? Haukuwa na nia njema, ulikuwa na wewe umejaa chuki.
It's okay, Steve, lakini acha tuambiane ukweli. Big Daddy ni nani apeane advice kwa hii app? Big Daddy hawezi peana advice.
ah, wewe umeachwa na Zakayo kuna mtoto wewe ndio unashinda hapo ukitroll watu na
Kanyaga Mutindi, tulia, tulia kwanza.
Kwa hii TikTok.
mabibi zao, ghasia takataka ya municipal.
Wewe kwanza wewe mwenyewe relationship zako zimekushinda, unatupatia
Wewe unafaa kupewa advice wewe mwenye umeshindwa kuoa. Unashindwa hapo ukiruka ruka kama poko.
Omote hapo sasa, Omote Big Daddy apeane nani advice ikiwa yeye mwenyewe ananyang'anywa mattress kidogo, Marco hivyo hakuna, si Marco hivyo hakuna, kidogo kidogo ana expose wanawake si na mauti yao, hajaheshimu yeye mwenyewe, ana mbele wala nyuma, ametobolewa kichwa, akili imehamia upande wa kushoto badala ya upande wa kulia. Hapa kwenyewe anapitia magumu, dawa zenyewe hanywi kwa wakati, sijui shida yake ni gani, afu anajitokeza pia kwa advice watu. Olundi, iye, msituletee leo maneno hapa.
Hold on guys, hold on.
Aki watu wamestuka hapo.
Nataka kudila hiyo ng'ombe one minute.
Sasa mnaharibu whatever brothers here.
Omote, I'm sure you, I bet on you, you are either 40 or 39 as me. Niambie ni msichana mgani amekuja hapa kuclaim hata uko na mtoto wako? Kazi yako ni kuruka ruka hapa kama popcorn, kunusa nusa sura za wanawake na matrela zako za matakataka ghasia ya municipal wewe. Si ulikuwa unatutengenezea caption ukidhani relationship yako haitabomoka. Sasa hizi unajificha kama ng'ombe ya koko.
Eh,
kwanza inaanguka kama mahindi.
Bloody fucking hell. Chukueni microphone. Yake ilianguka kwa kila mahali saa hizi amerudi kunusanusa masuruali za wanawake huku TikTok.
eh.
Bloody fucking yeah. Who are you to tell us what?
Hapo wacha nikwambie Big Daddy Omote hata hana mahali ya kukulia.
Start with yourself. Start with yourself. Omote, start giving example with yourself. Who can you advise?